Mambo vipi Dar es Salaam, mambo vipi Tanzania, mambo vipi nchi zote jirani ambazo zinatuzunguka, au sio? Mambo vipi wewe msikilizaji wa Radio 1 na mtazamaji wa ITV? Ninayo furaha kukukaribisha leo siku ya Jumapili katika jackpot adhimu kabisa ya mchezo Super. Ndiyo, leo kwa upekee kabisa siku ya Jumapili ya leo tunakwenda kutoa washindi watano ambako kila mmoja anakwenda kujinyakulia shilingi milioni 2 fedha taslim za Kitanzania kukamilisha idadi ya shilingi milioni 10. Ndiyo, kutoka mchezo Super, au sio? Ni rahisi kabisa, haijalishi unatumia mtandao gani wa simu, iwe Mixx by Yas, iwe Airtel Money, iwe Halo Pesa, iwe M-Pesa. Kwako ni kuchagua tu kuingia kwenye uwanja wa kufanya miamala ya kifedha, kwenda kwenye kulipa bill, chagua nambari ya kampuni, weka namba 22 22 23, kumbukumbu namba utaandika neno ITV au nambari 777. Kiasi ni shilingi 1000 tu. Unaidhinisha mwamara kwa kuweka nambari yako ya siri, mambo yote yanakuwa fresh. Dakika chache tukirudi studio tunakuja kuchezesha tena draw. Lakini kwa sasa hivi naomba tu nimwambie yule msikilizaji wa Radio 1 anayesikiliza sasa hivi, au sio? Draw ya Radio 1 na draw ya ITV ni hii hii moja, au sio? Code number unazoshiriki nazo kutoka Radio 1 na code number unazoshiriki kutokea huku ITV bado pia ni hiyo hiyo moja. Kazi ni kwako tu kushiriki kwa shilingi 1000 tu. Yes, lakini unaweza ukashiriki mara nyingi zaidi uwezavyo. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Nambari ya kampuni ni 22 22 23, kumbukumbu namba neno ITV au nambari 777. Kiasi ni shilingi 1000. Unaidhinisha mwamara kwa kuweka nambari yako ya siri, mambo yote yanakuwa yako fresh kabisa. Leo tunakwenda kutoa shilingi milioni 10, yani shilingi milioni mbili mbili kwa watu watano. Vile vile katika jackpot zinazokuwa zinaendelea katikati ya wiki ndani ya kipindi cha The Base pale saa 11 jioni, au sio? Kuna shilingi milioni 1,500,000, yani shilingi laki tatu laki tatu kwa watu watano. Lakini vile vile bado pia kuna jackpot, kuna draws zinachezeshwa katika kambi ya michezo pale Radio 1, shilingi 100,000 inatoka. Bado kuna kwenye hoja ya leo bado pia kuna draw inachezeshwa. Lakini kwenye Afro TZ show ya Rajab Zomboko Radio 1 bado pia kuna draw zinachezeshwa. Lakini vile vile Jumatatu mpaka Ijumaa saa 4 na dakika 50 hapa hapa ITV bado pia kunakuwa kuna draw zinachezeshwa. Kumradhi, bado pia kunakuwa kuna draw zinachezeshwa. So kazi ni kwako kushiriki mara nyingi zaidi unavyoweza kujiwekea nafasi kubwa zaidi ya ushindi. Nisikupotezee muda sasa, twende nikakuzungushie gurudumu tupate washindi watano ambao wanakwenda kuondoka na shilingi milioni mbili mbili kila mmoja, au sio? Na kukamilisha idadi ya shilingi milioni 10. Wa leo ni nani, anatokea wapi? Mimi na wewe hatujui. Muhimu ni kushiriki sasa, unaweza ukabahatika wewe ukawa mshindi. Sasa tunakwenda kuzungusha gurudumu kutoka mchezo Super, na gurudumu limeshaanza kuzunguka kwa wasikilizaji wa Radio 1. Gurudumu linazunguka sasa, watazamaji wa ITV wanashuhudia gurudumu linazunguka, na tunasimamiwa na bodi ya michezo ya kubahatisha Tanzania. Gurudumu linazunguka sasa. Yes. Na nambari 5 za washindi wa leo zimepatikana, msikilizaji wa Radio 1 na mtazamaji wa ITV. Na mshindi mwenye wa kwanza mwenye nambari 0744 inaishiwa na 960. Mshindi wa kwanza nambari yake ni 0744 inaishiwa na 960. Mshindi wa pili nambari yake ni 0711 inaishiwa na 631. Mshindi wa pili nambari yake ni 0711 inaishiwa na 631. Mshindi wa tatu nambari yake ni 0621 inaishiwa na 854. 0621 inaishiwa na 854. Mshindi wa nne nambari yake ni 0693 inaishiwa na 786. 0693 inaishiwa na 786. Mshindi wa tano na wa mwisho usiku huu nambari yake ni 0685 inaishiwa na 974. 0685 inaishiwa na 974. Tunakwenda kumpigia simu mmoja kati yao na tuzungumze naye, awe mwakilishi kati ya hawa watano ambao wanaondoka na shilingi milioni 10 kwenda kugawana, na kila mmoja shilingi milioni mbili mbili. Tunakwenda kumpigia simu mmoja kati yao tuzungumze naye.
Hello. Oh, simu inaenda kuita sasa. Yes, wakati tunasubiri simu ianze kuita, simu inaanza kuita. Simu inaita sasa.
Halo.
Simu inaita. Hello.
Ndio.
Habari?
Njema za kwema.
Salama kabisa. Mimi naitwa Rajab Dizo, napiga simu kutoka ITV na Radio 1. Hivi tunavyozungumza mimi na wewe, sauti yako inasikika Radio 1 na sauti yako bado pia inasikika na watazamaji wa ITV. Umeshiriki mchezo Super?
Ndio nimeshiriki.
Safi kabisa. Naomba nikutambue, unaitwa nani?
Mimi naitwa James George.
James George, mkazi wa wapi?
Nipo Mlandizi.
James George, Mlandizi ndo makazi au unapita njia?
Hapana, ndo nyumbani kwangu, ndo nilipo hapa.
Safi kabisa. George, Bwana George, una umri wa miaka mingapi?
Mimi na umri wa miaka kama 36.
36.
Ndio.
Kama hutojali unajishughulisha na nini hapo Mlandizi mkuu?
Mimi najishughulisha na kazi ya bodaboda.
Okay. Sasa Bwana James George, si ndio?
Ndio.
Leo katika jackpot ya mchezo Super, leo ulishiriki mchezo Super leo?
Leo nimeshiriki.
Ulishiriki mida gani?
Kwa majira kama ya saa tuseme kwenye 9 kitu kama hicho, 9 9 9 kama 10 kasoro kitu kama hicho.
Okay, haijapotea ile ushiriki wako. Naomba nikupe taarifa njema kutoka mchezo Super.
Ndio.
Katika jackpot ya mchezo Super siku ya leo Jumapili, shilingi milioni 10 iliyowekwa hapa kushindaniwa na watu watano ambao kila mmoja anakwenda kujinyakulia shilingi kila mmoja anakwenda kujinyakulia shilingi milioni 2. Namba yako na wewe imechaguliwa kuwa mmoja kati ya washindi. Hongera sana.
Haya, asante asante kaka.
Hongera sana mkuu. Unazungumziaje ushindi wako huu wa shilingi milioni 2?
Kaka, kwanza cha kwanza mimi nashukuru Mwenyezi Mungu maana ndo msimamizi wa yote.
Ndio.
Pia nadhani itanisaidia kwenye mambo mengi maana tupo kwenye tuna pikipiki za watu.
Ndio.
Nadhani itakuwa mimi mwenyewe pia itakuwa imenigomboa kwamba naweza nikapata cha kwangu hata kama kilichotumika, lakini na mwenyewe najua kwamba napata cha kudunduiza na mimi kwenye mazingira yangu ya kimaisha.
Safi kabisa.
Ndio.
Na unawazungumziaje wale ambao pengine hawana imani na mchezo Super?
Kwa mimi binafsi nitakachohamasisha tu kwamba wajitahidi kucheza, maana sababu ni sio kusema, maana pamoja kwamba kila siku tunaangalia kwenye ITV tunasikiliza kwenye redio kwamba watu wanashinda.
Ndio.
Na pia na mimi mwenyewe ndo kama hivi chanitangaza kwamba mshindi, na mimi pia nashukuru Mwenyezi Mungu.
Safi kabisa. Basi naomba kwa taarifa hizi asitokee mtu yeyote wa kukupigia simu wa kukuambia utoe fedha ili ushindi wako ukamilike. Hapana. Ni ile buku yako tu ulioshiriki nayo imetosha wewe kuwa mshindi wa shilingi milioni 2.
Ndio.
Na ni kwa sababu Mlandizi sio mbali, timu ya ITV, Radio 1 na Mchezo Super tutakufungia safari walau tuje tuone mazingira yako hapo na tukukabidhi ushindi wako katika mfano wa hundi.
Haya, nashukuru kaka.
Naomba tukaribishe Mlandizi, tukaribie.
Kaka, karibu karibu sana.
Shukrani sana mkuu, na tutakaribia Mlandizi.
Haya haya.
Asante sana. Ndio msikilizaji wa Radio 1, mtazamaji wa ITV, umemsikia mshindi wetu wa leo huyo amejinyakulia kiasi cha shilingi milioni 2, na ikiwa ni mgawanyiko wa shilingi milioni 10 ambayo imewekwa leo na Mchezo Super, na watu watano wamegawana mbili mbili. Yeye amekuwa ni mwakilishi kati ya wale watano wote ambao kila mmoja ameshinda mbili. So tukachagua namba moja kuipigia, namba yake ndo ikapigiwa simu na yeye ameokota simu. Anapatikana pale Mlandizi, umri miaka 36 umo, au sio? Na surname ni George, au sio? James George. Safi kabisa. Ni wewe unakoma wapi kuto kushiriki? Shiriki sasa, jiwekee nafasi kubwa zaidi ya ushindi. Mchezo Super tunasema ukishiriki tunakuwezesha. Super ndizo pesa.